Mmoja wa wachezaji ambao alifanya vizuri kwenye mechi kadha wa kadha ambao tumewaona ASEC kwenye michezo ya misimu miwili hii ya karibuni. Ni mchezaji ambaye anaenda kuofa nini kwenye timu ya Simba ambacho tulikikosa msimu uliopita kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwanza ni mchezaji ambaye yuko tofauti kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo kwenye kikosi cha Simba kwa msimu uliopita, lakini pia ni mchezaji ambaye anakwenda kutengeneza ufanisi pamoja na ufungaji wa mabao. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina miss kwenye kikosi cha klabu ya Simba hususan ni magoli kutoka kwa watu wa pembeni. Magoli kutoka kwa watu wa pembeni yalikuwa yamepungua sana kwenye kikosi cha klabu ya Simba, kwa maana kwamba watu waliokuwa wanafunga mabao kutoka kwenye eneo la pembeni walikuwa wachache. Alikuwa ni Saido Ntibazonkiza pekee ndiye ambaye alikuwa na uwezo wa kufunga, lakini kwa wachezaji wengine ambao walikuwa wanacheza katika hiyo idara walikuwa wanashindwa kufunga mabao, lakini pia kwenye eneo la kutengeneza nafasi walikuwa hawawezi wakafanya hivyo. Lakini ukimwangalia Aubin Kramo kwenye klabu ya ASEC Mimosas ni miongoni mwa wachezaji ambao ana uwezo mzuri sana wa kufunga na ana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini pia ni mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto ambaye ana uwezo kwenda kucheza upande wa kulia, eneo ambalo kwa klabu ya Simba ni kama lilikuwa halina mtu sahihi ambaye anaweza kwenda kucheza kule kwa staili ya ufundishaji wa mwalimu Robertinho. Kumbuka Robertinho na anachohitaji, anahitaji kuwa na inverted wings, kwa maana mchezaji anayetumia mguu wa kulia ambaye anacheza pembeni hususan kwa wings, awe anayetumia mguu wa kulia acheze kushoto na anayetumia mguu wa kushoto acheze kulia. Lakini kwa klabu ya Simba alikuwa anamkosa mtu wa aina hiyo, kwa maana
Okra alikuwepo, Okra Magic
Okra ni kama
au injury, tuishi kwenye injury.
alikata moto mapema sana. Nadhani mara baada ya game 10 za mwanzo Augustine Okrah story yake ilikuwa ni imebadilika, kwa kuwa tena mchezaji hakuwa tena ndani ya mipango ya kikosi cha klabu ya Simba. Kwa hiyo binafsi, moja kati ya vitu ambavyo naviona kwa Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambaye anakuja kuleta ubora kwenye eneo la kimbinu kwa upande wa mwalimu, kwa maana ya kumtumia mtu ambaye ni inverted wings ambaye ana uwezo wa kufunga na uwezo wa kutengeneza nafasi za mabao kutokea upande wa kulia, upande ambao ulionekana kuwa dhaifu sana na ulikuwa unamtegemea Shomari Kapombe peke yake kwenye eneo la kutengeneza nafasi, lakini kwa eneo la winga hakukuwa na mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi na kuweza kufunga. Kwa Aubin Kramo, kitu kingine cha ziada ambacho yuko nacho ni mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto, lakini mguu wake wa kulia pia umekuwa ni mguu ambao unatumika, sio wa kutembelea tu au kusimamia.
Sio wa kusimamia
Ni mchezaji ambaye yes, ni mchezaji ambaye ana matumizi sahihi ya mguu wa kulia, kwa maana ana uwezo wa kufunga kwa mguu wa kushoto, ana uwezo wa kufunga kwa mguu wa kulia.
au kuvukia barabara, Ticha Tiga anasema.
Na bahati mbaya zaidi tumekuwa na mawinga ambao hawa tunaosema ni inverted wings, mara nyingi analazimisha kucut in au utafute mguu wake ambaye ni strong foot aweze kufunga. Lakini kwa Aubin Kramo ana uwezo akacut in ukamzuia kwenye mguu wake wa kushoto asilete mpira kwenye mguu wake wa kushoto ambaye ni una hatari zaidi, akaupeleka mpira kwenye mguu wa kulia ambako defender anaweza kuamini kwamba huku sio hatari sana, akileta kwenye mguu wa kushoto ndiko hatari, lakini anaweza pia kufunga kwa kutumia mguu wake wa kulia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana matumizi sahihi zaidi ya mguu wa kulia pamoja na mguu wa kushoto. Kwa kwangu mimi na ni jinsi ambavyo niliangalia Simba ya msimu uliopita, nadhani wanaweza kuwa na faida kubwa sana kupitia kwa Aubin Kramo endapo atakuja kukifanya kile kitu ambacho alikuwa anakifanya kwenye kikosi cha ASEC Mimosas.
Sawa, Ticha Tiga na Lukinja.
Naam.
Simba wamemtambulisha Aubin Kramo. Asili ya uchezaji wake ni aidha acheze pembeni au nyuma ya mshambuliaji.
Naam.
Lakini vile vile Simba wamemtambulisha Willy Onana.
Yes.
Yes, kutokea Rayon Sports ya Rwanda. Naye ni hivyo hivyo, acheze winga ama acheze nyuma ya mshambuliaji. Japo Onana ana uwezo pia kucheza kama mshambuliaji.
Yes. Yes.
Alichokizungumza Luambano ni kwamba Kramo anatumia mguu wa kushoto ila ni rafiki sana akitokea kulia.
Yeah.
Onana anatumia mguu wa kulia ila ni rafiki sana akitokea kushoto. Mwalimu Robertinho anatengeneza nini?
Yes. Yes, swali zuri. Lakini labda tuseme kwamba mwalimu kwanza, cha kwanza katika mchezo wa mpira wa miguu mnatakiwa kuelewa kuna formation ambayo inasimama kwamba ni mpangilio wa wachezaji ndani ya uwanja, si ndivyo? Lakini pili, kuna kitu cha pili tunaita pattern ya kucheza, muundo wa kucheza kwenye formation ulio decide kuitumia. Sasa Robertinho mimi hupenda kumuita the Little Roberts, kwa maana Robert mdogo, kama ambavyo wa Brazil wenyewe ndio kisa cha kumuita Robertinho. Au hata mimi nafundisha nikiona mchezaji ana umbo dogo, mara nyingi nimezoea kumuita na mdogo kiumri huwa naita kadogo.
Kadogo ndio.
Yes, ambao Wafaransa wangesema petit. Yes, lakini yote ina maana hivyo. Sasa the Little Roberts anaanza kupata jukumu la kutengeneza pattern nzuri ya kuweza kucheza kwa kutumia hawa watu. Kama atataka kuwatumia kwenye flanks zote mbili, wakaenda vice versa ya miguu yao. Sijui kama umenielewa. The same ambavyo Liverpool walikuwa wanafanya kwa kutumia Sadio Mane na Mohamed Salah, na ika work out kwa kupata magoli mengi sana kwa kupitia watu.
Mohamed Salah.
Kwa hiyo
Hapo kuna watu unaweza wasikuelewe, ila si wahasisi, lakini walioivumisha sana hiyo style nadhani ni Arjen Robben
naam.
Yeah,
na Ribery pale Bayern Munich.
Ribery, yes, ile ilikuwa ni kopi ya pili. Mtu wa kwanza aliyo introduce alikuwa Frank Rijkaard wakati anam introduce Messi katika Barcelona kutoka La Masia, timu ilikuwa imeenea ile akina Anderson de Souza, Captain Deco, yes, Gaucho yumo ndani, Samuel
Barcelona pale.
Samuel Eto'o.
Eto'o, alafu Ludovic Giuly. Sasa kwenye kumtafutia position kwa kuangalia vile na uwezo wa Samuel Eto'o Fils kwenye kuruka vichwa, akawa na uwezo aliouonesha Messi, akawa anamtaka Messi apite kulia, alafu akitani bodi yake anakuwa na option mbili ya kupiga cross. Cross ya kwanza ni near post, cross ya pili ni far post, ambapo Eto'o atapita kwenda kuugusa kwa kichwa. Ndio alio introduce kwa miaka ya karibuni. Lakini seme baadaye sasa watu wanaenda wana decorate. Yani wewe unaweza kuwa umefanya maarifa yako, mimi nikaongezea kutoka pale ulipo. Sasa ukitaka kuzungumza pair ambao ili switch vizuri, yani kwenye hii nani, ndio unaenda kumzungumza Arjen Robben pamoja na ndugu yake Frank Ribery. Yani hawa ndio walionekana ufanyaji wao kazi uko mkubwa sana katika pande zote mbili kwa uwiano. Sio kwamba mmoja yuko bora zaidi, mwingine hayupo bora. Ndio maana kumbukumbu nyingi zinakwenda kwao. Lakini all in all kwenye mafanikio ya Liverpool lazima wataje wa Afrika hao wawili kwenye kitu hichi. Sasa basi, kama mwalimu Robertinho atakwenda kutengeneza pattern ya kucheza ya hivi tunavyozungumza, yule ambaye anatumia mguu wa kushoto orthodox player akae kulia na yule right footer akae kushoto. Na bado kama utaweka hivi, target ya kwanza ambayo naitaka kutoka kwao ni ability of scoring moja kwa moja kutoka kwao kabla ya kupiga cross. Naam.
Sawa. Tulikuwa tunatazama kikosi.